Bado tukiendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na yale yanayoendelea katika taifa la Israel na Palestina au upande wa Gaza ambapo kuna mapigano kati ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Jana kulikuwa na taarifa mbaya sana ambayo pia imeligusa taifa la Tanzania ambapo Mtanzania mmoja amefariki Israel kutokana na hayo yanayoendelea huko, kwamba serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa masikitiko na huzuni imetangaza kifo cha Clemence Flex Mtenga, kijana Mtanzania ambaye ni miongoni mwa Watanzania wawili ambao pamoja na raia wa mataifa mengine walikuwa hawajulikani walipo tangu yalipotokea mapigano Oktoba 7, 2023 nchini Israeli na katika maeneo ya Palestina hususan Gaza. Taarifa iliyotolewa na wizara haijasema chanzo cha kifo chake na mji ambao amefia, lakini imesema Clemence alikuwa ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania wapatao 260 waliokwenda nchini Israeli kushiriki mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa vitendo chini ya mpango wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Israeli. Tayari wizara imechukua hatua stahiki ikiwemo kuijulisha familia na inaendelea kuwasiliana na serikali ya Israeli kuhakikisha kwamba taratibu za kurejesha mwili wa marehemu nchini kwa ajili ya mazishi zinakamilika kwa wakati. Wizara imesema inaendelea kufuatilia taarifa za Mtanzania mwingine Joshua Molel ambaye bado hajulikani alipo tangu yalipotokea mashambulizi hayo. Wizara inatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa na marafiki pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huo ambao kiuhalisia ni msiba wa kitaifa kwa sababu haya yanayoendelea na huyu aliyopoteza maisha ni Mtanzania. Endelea kupata taarifa mbalimbali kutoka Israel pamoja na Gaza. Kwamba Israel imetoa onyo jipya kwa raia wa Gaza walioko Khan Yunus kusini mwa eneo hilo kuondoka, siku tatu baada ya Israel kuangusha vipeperushi vya kuwaonya watu kuondoka Khan Yunus. Onyo jingine la kuhama mji huo limetolewa hivi leo. Khan Yunus ndio mji mkubwa zaidi kusini mwa Gaza ambapo mamia maelfu ya watu walikimbilia baada ya kuambiwa wahame kaskazini. Huku mzozo wa kibinadamu ukizidi kuwa mbaya katika jiji hilo lililojaa watu wengi, onyo la Israeli lidokeza kwamba operesheni za kijeshi ziko karibuni kuanza tena. Mark Regev, mshauri wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, aliviambia vyombo vya habari vya Marekani wakati wanajeshi wa Israel watalazimika kuingia mjini humo kuharibu mahandaki ya Hamas, wakati Khan Yunus wanaweza kuhamia magharibi, ambapo kwa matumaini kutakuwa na mahema na uwanja wa hospitali. Nina uhakika kwamba hawatalazimika kuhama tena ikiwa watahamia magharibi, alisema. Mamia maelfu wa watu wa Gaza walikimbilia kaskazini kuelekea maeneo ya kusini, ikiwa ni pamoja na Khan Yunus baada ya kuamriwa kuondoka Israel kwa usalama wao, lakini eneo la kusini limeendelea kuwa chini ya mashambulizi ya Israel. Hizi ni taarifa za Israel kutoa na ikiendelea kutoa taarifa mbalimbali juu ya raia wa Gaza kuondoka. Mwanzoni kabisa waliwaambia wakazi wa Gaza kuondoka kuhamia kusini, lakini sasa hivi wameambiwa wahamie magharibi kwa sababu wao Israel na jeshi lao la IDF wanaendesha mapigano na operation dhidi ya kuwatafuta kundi la Hamas, na sasa hivi wamefikia stage wanaingia mpaka chini kwenye mahandaki kwa ajili ya kulisaka kundi hilo ambalo ndio haswa linaongoza upande wa Gaza. Tuendelea kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Tuendelea kuletea update mbalimbali kadri muda utakavyokuwa na kadri matukio yatakavyoongezeka.